Na mtazamaji wa Jimbo TV, karibu tena katika kipindi chetu cha siasa na wanasiasa, kipindi ambacho kinakuletea wewe mtazamaji wetu mpendwa, wanasiasa mbalimbali na watu ambao wana azma labda baadaye pia kuweza kujiunga na ama kuweza kuingia katika mchakato wa siasa. Na leo hii basi tuko naye mgeni hapa ambaye aliweza kuweka historia katika gatuzi dogo la Msambweni, ambapo alikuwa mama ambaye alionekana Kenya nzima akiweza kuwania tiketi ya ubunge katika gatuzi dogo hilo ambalo uchaguzi huo uliisha tarehe 15 mwezi wa Disemba mwaka jana, ambapo wako waliokuweko wanawake na waliokuwa wanapigania kiti hiki, lakini vichwa vya habari viligonga kwake kwa sababu moja ama nyingine, atatuambia. Na moja kwa moja tumpe dau letu hili aweze kuliongoza kwa kujitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi kwa ujumla. Karibu, na kwa manufaa ya mtazamaji wetu utujuze wewe ni nani na unatokea wapi.
Asante sana kakangu, kwanza kwa mwaliko. Nafurahia sana kuwa katika kipindi hiki cha siasa na wanasiasa, sio?
Siasa na wanasiasa, ndio.
Naam, mimi jina langu najulikana kama Sharlet Mariam. Jina langu kwenye kitambulisho ambacho baadaye nitakibadilisha kiwe hicho hicho Sharlet Mariam ni Charlotte Akinyi Onyango.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa hapa Kwale, nimezaliwa Msambweni Referral Hospital mwaka wa 1991 tarehe 1 mwezi wa 5.
Mm. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo nimesomea huku, nimeanzia Manuel Alexander shule pale, nikaenda Logitech, nikamaliza darasa la 8, nikaenda Lulu High School ambapo nimemaliza kidato cha 4.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hivyo naona kwa historia hiyo fupi, unaona kweli mimi ni mwenyeji, kitovu changu kilizaliwa hapa hapa, hekima nimekipata hapa hapa, kwa sababu ile foundation ambayo mtoto anapata anakuwa nayo, anaendelea nayo kwa hivyo.
Ndio. Yeah. Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo mimi ni mwanasiasa vile umesema, na nafikiria ndio maana niko hapa, na pia ni mwanaharakati na pia ni mama.
Ndio. Mm. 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 Pia ni mama. Katika utambulisho wako umesema kwamba huenda siku za mbele ukabadilisha kitambulisho chako mpaka kwa Sharlet Mariam.
Naam.
Sijui kwa nini unachukua jukumu hilo.
Sasa kwanza kabisa nikupatie historia pia kidogo tu kwa kiufupi, hili jina langu la Mariamu kimetokea wapi?
Mm. Ndio.
Kwanza hili jina si la kujibandikizia tu, ati pengine nilichukua jina la Mariam kwa ajili ya siasa au kwa kujipatia umaarufu ndo nionekane ni mpwani zaidi.
Mm. Ndio. Ndio.
Hapana, upwani haukuji kwa jina.
Mm.
Unakuja kwa kuzaliwa kwako, kuishi kwako, maendeleo unayaleta wapi, unafanya nini.
Ndio.
Mimi jina langu la Mariamu nimetajwa marehemu Mariamu Nyuni, kwao ni kule Maembeni, Msambweni.
Msambweni.
Yule mama alikuwa anafanya pale hospitali Msambweni Referral Hospital, na alikuwa na urafiki wa karibu sana na mamangu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alipokuwa mamangu anajifungua, walikuwa tayari washakubaliana huyu lazima unitaje mimi.
Ndio.
Sasa ile mamangu akanitaja Mariamu. Sasa mimi nilipokuwa nakuwa, wakati wa kujisajili kitambulisho, nakumbuka walikuja kutusajili shuleni, mimi nikaandikisha yale majina, kwa sababu pale ilikuwa ndio bado hata tujaregister ile nani ya form 4.
Mm. Ndio.
Sasa mimi nikasema hiyo jina yangu nataka ikuwe Charlotte hivyo Akinyi Onyango, ile ya Mariam sasa nikaitoa.
Ndio.
Lakini marehemu nyanyangu, familia yangu yote, kila mtu ananijua kama Mariam.
Mm. Kwa hiyo kibali cha kuzaliwa kimeandikwa Mariam ama Akinyi?
Kibali cha kuzaliwa kilibadilishwa kikuwa Akinyi.
Akinyi.
Lakini sasa hivi kama vile kina Mike Sonko walienda wakabadilisha majina, sheria inaruhusu.
Ndio. Sheria inaruhusu.
Kama vile Babu Owino, lile jina la babu ni vile anajulikana na watu, akaenda akabadilisha. Kwa hiyo na mimi naona nikibadilisha kutakuwa na makosa pale.
Ni swala ambalo lilileta utata mtazamaji, na utakubaliana na mimi kwamba swali hili limejibiwa kwa sababu hatukuelewa hili jina la Mariam linatoka wapi, na maneno mengi yalisemwa katika uchaguzi ule mdogo ambao ulipita.
Kweli.
Mbona ukaamua kujitosa kwenye kinyang'anyiro kile? Kitu gani ambacho kilikupa motisha pengine?
Kwanza motisha na msukumo mwenyewe nilijipa mwenyewe.
Mm.
Hakuna mtu yote ambao pengine alinipa msukumo ule akaniambia nenda, nimekutuma nenda ukatafute kiti kule.
Mm, mm.
Na mimi kwanza niliwania kile kiti kwa sababu vigezo vyote niko navyo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Siwezi kusema nilikuwa navyo, niko navyo.
Mm.
Ile miaka ambayo inatakana kikatiba kusoma nimesoma, na ile ari ya kutumikia watu ndio pia niko nao sana.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema lazima niende niwanie kile kiti ndio nipate nguvu zaidi, kwa sababu ukiwa mwananchi wa kawaida Ndio kuna maneno unaweza fanya at a personal capacity, lakini unapopata vile viti vya kisiasa kuna msukumo fulani, unakuwa na sauti zaidi.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikasema hii ni jamii yangu, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, najua shida ambazo tunakumbana nazo sisi kama jamii.
Mm. Mm.
Najua vijana ambao wanapatikana hapa Kwale wanapitia shida gani, hususan hapa Msambweni. Kwa hiyo nikasema lazima mimi kama kweli nataka kubadilisha maisha ya mwananchi wa Msambweni, lazima pia mimi nijitose pale katika kile kinyang'anyiro, kwa sababu pia naweza.
Mm. Mm. Kwa hiyo inamaanisha haya matatizo uliyapata ama uliyaona, inamaanisha kabla ya uchaguzi ule ama wakati wa marehemu Suleiman Dori, wewe ulikuwa katika ama ulikuwa nyanjani, ulikuwa Msambweni?
Mimi nilikuwa Msambweni, lakini sikujitosa kwenye siasa.
Mm-hmm. Mm.
Nilikuwa Msambweni kwa sababu vile nimekupatia historia yangu, mimi ni mzaliwa wa hapa.
Mm. Mbali na uzaliwa, kunao wale ambao hufanya kazi labda mtu yuko nchi ya nje na baadaye akiona basi kuna nafasi mahali anasema acha niende nyumbani nikajaribu.
Ehe. Nimekuelewa swali lako vizuri na nataka sasa nikuweke sawa sawa.
Ndio.
Hapa Msambweni, rasilimali ambazo ziko hapa Msambweni haitoshi kuajiri vijana wote, kina mama wote na wazee wote, haitoshi.
Mm. Kabisa. Mm. Yeah.
Na ndio maana unaona hata mbunge anapochaguliwa, bunge kuu iko jijini Nairobi kwa mfano.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana unaona vijana wengi na kina mama wengi wanavuka feri wanaenda Mombasa kwenda kuchuma, kutafuta pesa, kwenda kujipatia kipato.
Kweli.
Kwa hiyo watu kama mimi walikuwa wakisema ati mimi nimeenda nimetolewa Nairobi.
Mm.
Nairobi kwanza university hapa tuko na Technical University of Mombasa branch imefunguliwa juzi juzi.
Mm. Mombasa. Yeah.
Nairobi mimi nilienda kusoma.
Mm.
Na wengine walikuwa wanauliza mbona wakati mwingine alikuwa tukuoni kwa siasa. Nina miaka 29.
Mm.
Nimemaliza kidato cha 4 nikaenda university.
Mm.
Sasa kule university nilikuwa nitafanya vipi siasa za Msambweni na nasoma? Kwa hivyo lazima kuna zile steps mtoto, binadamu yote lazima apitie katika maisha.
Mm. Ndio.
Unanielewa? Kwa hivyo lazima mimi ningeenda shuleni kwanza nipate ile elimu, alafu nijiweke kisawasawa, kwa sababu hatuwezi kusema ati basi nimemaliza tu shule wacha nijiingize kwa siasa.
Nimekuelewa. Mm. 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 Mm.
Haiwezekani. Na sijui kwa nini inakuwa hata wabunge wanapochaguliwa wanaenda Nairobi, ikikuwa nini inafanyika Nairobi wanaenda wanarudi, watalii wenyewe watu wa Nairobi wanakuja huku, lakini ikifikia wakati Sharlet sasa yeye alipata kazi kule, kwa sababu mimi singeweza kuajiriwa kazi huku, inakuwa sasa inakuwa ni story tofauti.
Mm.
Si sawa kwa kweli.
Twende tuingie katika swala zima la siasa sasa, ambapo baada ya kujitosa katika ulingo wa siasa mengi alisemwa, na sijui wewe mwenyewe uliona mapokezi ya watu wa Msambweni kwa ujumla yalikuwaje kwa upande wako?
Naam. Kweli. Naam. Kwa upande wangu, watu wangu walinipokea vizuri, nashukuru.
Mm.
Na ndio maana ulipokuwa unafanya introduction yako ulisema niligonga sana vyombo vya habari ndani na nje.
Mm. Mm. Ndani na nje.
Ndani na nje, na kulikuwa na wengine na hawakupata ile nafasi.
Mm.
Ni kwa sababu ya yale mapenzi ambao watu wa Msambweni walinionyesha. Kwanza walikubali kuwa ni wakati wa mwanamke kuongoza.
Mm.
Walikubali ni kuwa ni kweli mwanamke pia anaweza jitosa katika ulingo wa kisiasa, akapigana na wanaume, akang'ang'ana na anaweza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi kwa upande wangu na niweze pia kuwashukuru watu wa Msambweni sana tena, na nawapenda zaidi wanavyonipenda mimi.
Mm.
Walinipokea kwa upendo wa hali ya juu.
Mm.
Si Ramisi, si Kinondo, si Ukunda, si Bongwe Gombato.
Labda kwa nini kilichokupelekea wewe ukasema tu bayana kwamba mimi nitasimama kivyangu? Kwa nini labda haukutafuta japo kulitokea mambo ya kwamba Sharlet angesimama na chama hiki, Sharlet angesimama, lakini haukuweka wazi. Baadaye ukatokeza tu kwamba wewe utasimama peke yako, japo kuna ile by election ilipita. Kwa nini haukutafuta chama pengine ambacho ungekitegemea ukaamua kusimama wewe kama mama?
Tukirudi nyuma kidogo, nikiwa nimejitokeza rasmi kuwa nataka pia mimi kugombea kiti cha ubunge na bunge la Msambweni, nilikuwa nimesimama na tikiti cha ODM.
Mm. Mm. Mm.
Na nafikiri sote tunajua pale yaliyojiri.
Mm.
Wengine wetu tuliona pale ni kama bado hakuna nafasi, ama pengine kulikuwa kuna wale wengine ambao walikuwa na experience tayari ambaye ni Boga na Kinazani wamekuwa pale katika chama.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndo pengine mimi, kwa sababu siwezi mzungumzia yule mwenzangu, nikajiondoa nikaenda kutafuta nafasi mahali kwengine.
Ndio. Mm.
Kwa Sababu gani? Kabla sija kujibu pale uliposema umeuliza kwa nini nilijitoa nikajiweka peke yangu niende independent kama mgombea huru.
Mm. Mm.
Nilitamani sana nigombee katika chama kwa sababu hakuna mtu ambaye huwa anakaa akaomba kukuwe na by election, kwa sababu tunajua ni sababu gani ambazo huwa zinasababisha uchaguzi mdogo kutokea.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ile ilikuwa hali ya ghafla, kila mtu tu ilimpata by surprise.
Mm. Mm.
Kwa hivyo zile chama wakati mwingine inakuja inakujenga, inakusupport in terms of kukuletea wale wengine waje wakusaidie.
Mm.
Kuna mambo ya fedha.
Mm. Mm.
Kwanza mimi ni youth, sijafanya kazi katika ofisi za kisiasa nikapata pengine mapeni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa zaidi mimi nilikuwa natafuta chama, kwa sababu pia kuna ile chama pia inakuja na umaarufu wake.
Mm.
Ukiona kama chama cha ODM kina umaarufu wake na kuna wale diehards.
Ndio. Mm.
Tunaelewana.
Ndio.
Kwa hivyo ikafanyika vile, nikatoka nikajaribu kule kwengine pia wanasema vyama vina wenyewe, na ndio ikafanyika vile, nikasema haidhuru, wacha ni watu wa Msambweni wakasema, mama wewe njoo usimame ukuwe kama mgombea huru.
Mm. Mm. Mm.
Sisi raundi hii hatutaki kuangalia chama, tunataka kuangalia mtu binafsi.
Mm.
Na nafikiri wewe, mimi na wewe tunajua watu wa Msambweni wakizungumza hivyo walikuwa wamemaanisha, kwa sababu hata mbunge wetu sasa hivi hakuwa na chama.
Mm. Mm. Sasa pengine ulihisi vipi ukiwa mwanasiasa mchanga? Ulihisi vipi kutelekezwa na naweza sema naweza tumia neno la kutelekezwa. Ulihisi vipi kama mwanasiasa mchanga kutelekezwa na vyama viwili kwa wakati mmoja?
Wajua, wakati nikiingia siasa, sikutokea tu nikiingia, kuna watu niliketi na wao nikazungumza nao kwa kirefu.
Ndio. Mm. Mm.
Wote kwa pamoja waliniambia siasa ni mchezo mchafu.
Ndio.
Politics is a dirty game.
Mm.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nimeingia pale na mindset.
Mm.
Na kitu kingine ambacho niliweza kujifundisha pia ni subra. Katika siasa lazima ukuwe na subra ya hali ya juu.
Mm.
Lakini pia sisi kama youths, kuna ule wakati ambao tuko na msukumo fulani, tunajihisi wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, kwa sababu miaka inaenda, inafika wakati huwezi kusimama ukasema BBI, huwezi kusimama ukasema Boga gi, huwezi simama ukasema Sharlet tosha, wakati unafika.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ndio pale nilijihisi kweli ilini affect.
Mm.
Sitajifanya hapa ati niseme ilikuwa tu sawa, ilini affect na lakini yote inatendeka kwa wema.
Yeah. Ndio.
Yote inatendeka kwa wema, na nilijifunza wakati mwingine pia nikuwe na subra kidogo.
Mm. Mtazamaji, kuna swali ambalo katika mtandao wa Twitter na mtandao wa Facebook liliulizwa, na nachukua fursa hii basi kuwaulizia swali hilo. Nini kilienda mrama baada ya naibu wa rais Bwana William Ruto kusema kwamba anamkaribisha dada yangu Mariam Sharlet aje tuzungumze, tukielewana nitampatia tiketi. Hii kuelewana iliharibikia wapi?
Sasa ndugu yangu, naibu wa rais hayuko hapa na umemtaja yeye, mimi sijui
Yeye alikuita mwelewane ndio akupe tiketi.
aliniita wapi?
Katika baada ya wewe kwenda Nairobi, naibu wa rais alitamka akisema kwamba hata Madam Sharlet akikuja tukielewana nitampatia tiketi.
Nikiongea vizuri.
Sasa huku kuongea vizuri kuliharibikia wapi pengine mpaka haukupewa tiketi wewe?
Wajua hili swali lazima leo nikifafanue, kwa sababu watu wengi wako na maswali mengi.
Mm. Ndio.
Kila mmoja nikikutana naye hata wapi nikienda wanataka majibu. Kwa hivyo leo naomba mimi niseme yale yangu ambayo nayajua.
Mm. Mm. Ndio.
Ilifanyika vile kweli, alisema nikimwongelesha vizuri, lakini yule ndugu yangu Faisal tayari kuna wale wabunge wa Pwani ambao wanafanya kazi na Deputy President, tayari walikuwa washampeleka kwa Deputy President, wakamwambia mheshimiwa, sisi mbunge wetu ni huyu.
Mm. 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 Mm.
Hivyo ndo mimi majibu pia nilipatiwa, kwa sababu pia mimi nilikuwa na maswali mengi, kwani sitoshi?
Mm. Mm.
Kwani nafasi ya mwanamke na nafasi ya vijana katika hizi nini za kisiasa ziko wapi?
Mm.
Nilijiuliza maswali mengi na kuna wakati nilikuwa nimekasirika sana.
Mm.
Sasa kumbe ikakuja kutokea wale wabunge kina Aisha Jumwa, kina Mwashetani walienda wakamchukua Faisal wakampelekea DP wakamwambia ni huyu.
Mm. Mm.
Sasa mimi kufika kule DP alipokuwa ananijua ikakuwa ni too late. Lakini vile nimesema yote yanatendeka kwa wema. Kwa sababu wakati ule wajua nini katika kinyang'anyiro, nataka tikiti, nataka nipate kiti cha ubunge, yani nina hiyo, unaelewa.
Kwa hiyo mm. Mm. Mm.
Sikuwa kuna mambo mengine si ingefaa ni kwanza niweke pause, niangalie nyuma, Niangalie huyu mtu nayekwenda kumtafuta, sera zake ziko vipi, wale ambao wanamzunguka wako vipi pia kisiasa, unanielewa?
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio ilitokea. Alafu baadaye hapo kweli Deputy President alinitafuta tena, akaniambia kuwa nataka nifanye kazi na Faisal. Akanituma Mwashetani, akanifuata pia, akaniongelesha. Baadaye sasa ikiwa washampelekea DP Faisal, nakumbuka rafiki yangu Silvano Sosoro pia South, MP wa South Mugirango akatumwa akuja niongeleshe nishikane na Faisal ili tuweze kuuza sera pamoja, ili Faisal ikuwe mimi sasa niko nyuma yake vile nilifanya na Boga. Lakini pale nilikaa chini nikasema haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ile njia ambayo ilitumika, kwanza nilihisi kama vile nimedhalilishwa, Wakenya wengi waliona. Sasa pale nikasema ni sawa, wacha niende mimi nigombee kama mgombea huru. Na nafikiri nilifanya hivyo.
Kwa hiyo hamkuwahi kuonana wewe na naibu? Mlizungumza?
Tangu hiyo siku hatujawahi kuonana. Hatujawahi kuonana tena.
Ulikiasi chama cha ODM baada ya wewe kutemwa katika kinyang'anyiro kulingana na barua yako uliyoiweka mtandaoni kwamba umehama kabisa chama cha ODM.
Hiyo barua mimi sijui nani aliiandika. Hiyo barua mimi niliona tu mitandaoni.
Kuna mtu pengine anamiliki akaunti yako ya Facebook?
Wako wengi, na wengine pia wakati huo walikuwa katika ule upande mwingine wa pili. Mimi sijawahi kutoka kwa chama cha ODM na sijawahi kuwa mwanachama wa chama yoyote. Kama hata hiyo Jubilee House uliniona, nenda kaangalia faili yao kama mimi nimeshawahi kujisajili na chama cha Jubilee. Sijawahi kujisajili na chama nyingine yoyote pasi na chama cha ODM. Kitu ilifanyika wakati nilikuwa naenda kugombea kama mgombea huru.
Ndio.
Sheria inasema uende katika ofisi ya Office of the Registrar of Political Parties, uandikie barua useme wakutoe katika chama yoyote ili uweze kugombea kama mgombea huru.
Ndio.
Na ni hivyo nilifanya.
Kwa hiyo
Ambapo barua ambayo mimi niliandika ambayo ORPP iko nayo ni hiyo ya kusema kuwa mimi naomba kugombea kama mgombea huru. Hii ndio nembo yangu, hii ndio alama yangu.
Na mnitoe ODM.
Mnitoe, kwa sababu ni sheria. Huwezi kuvai kama independent candidate kama bado uko katika chama yoyote, wala proposer wako na sekonda wako hafai kuwa katika chama yoyote. Kwa hivyo hii nyingine ya kusema mimi nilitoka ODM nikaenda Jubilee, sijui nikaenda Tangatanga, leo nataka kuambia wananchi sijawahi kujisajili katika chama yoyote, na kama kuna mtu ako na evidence ya kusema kuwa Sharlet alienda akajisajili na chama cha Jubilee ama sijui Tangatanga ama sijui Kieleweke ama nini, haijawahi kutokea, haijawahi kufanyika na haitatokea hivi karibuni
Madam, kuna mahali sielewi. Sheria inasema lazima ujitoe katika chama chako ndio uwanie tiketi ya kama mgombea huru.
kama mgombea huru. Naam.
Kwa hiyo ulijitoa ODM.
Yes.
Ulijitoa ODM ukagombania huru.
Naam.
Sijui ODM wana sheria gani ambazo ukijitoa kabla uregee tena. Sijui sheria inasemaje ODM.
Sikiza, sikuwa wa kwanza na sitakuwa wa mwisho.
Ndio.
Hata hapa Msambweni tuko na viongozi wetu. Kwa mfano Mheshimiwa Boga 2017 alikuwa mwanachama wa ODM, akaenda nomination na Dori, Dori akashinda, akatoka akaenda akagombea kama mgombea huru, sivyo?
Ndio.
Na akarudi katika chama cha ODM, na hata huu uchaguzi mdogo akaweka katika nomination na akashinda tikiti ya nomination.
Ndio nauliza pengine wewe sasa kama tunajua kwamba usharudi ODM sasa. Wewe kama mwana ODM, pengine kuna sheria ambayo inaruhusu ama sheria inasemaje kuhusu kujitoa na kurudi tena katika chama? Ni kupenda kwako unajitoa leo jioni, kesho asubuhi unarudi ama
Haikuwa mchezo wa kamare ati sasa hii ODM sasa ni kutoka na kurudi. Hapana.
namaanisha hivyo sasa.
Hapana. Ule ulikuwa wakati wa uchaguzi. Na haya ni mambo ambayo yanatokea kila wakati, na nafikiri sheria ya chama, hapa naongea, siongei kwa niaba ya chama, naongea kwa niaba yangu binafsi kama Sharlet Mariam.
Ndio.
Sheria inaruhusu kama umeona pengine umechengwa katika party primaries, unaweza kujitoa ukaenda ukagombea katika kama mgombea huru, na bado unaweza jitoa na ikakuwa bado wewe una support tu ile chama bado, lakini vile unataka pia wewe uprove kuwa unaweza kudeliver, pengine unaweza ingia kama mgombea huru ukapata kiti.
Sasa tumeona kwamba naibu wa rais na wajumbe wake aliwatuma kwako ili wewe umuunge mkono Mheshimiwa Faisal.
Pengine ni vigezo gani ambavyo uliviangalia ambavyo havikuwa kwa Mheshimiwa Faisal mpaka ukakataa kufanya kazi na yeye?
Tatizo haikuwa Mheshimiwa Faisal.
Ndio.
Niliketi chini, na kwa kawaida lazima kuna wale watu wako wa karibu ambao unakaa na wao,
Mm. Mm. Mm.
unawaomba ushauri katika masuala kama yale. Kwa hivyo niliweza kuconsult widely
Mm.
na wote wakaniambia wewe nenda kama mgombea huru.
Mm.
Kwa hivyo Mheshimiwa Faisal hakuwa sababu. Lakini mimi kuna pia kitu tulikuwa najiuliza, kwa nini mimi niache kiti niende ni support Faisal?
Mm. Mm.
Kwa nini Faisal asiache? Kwa hivyo kwa wakati ule, kwa sababu unajua kuna mambo mengi tena yalikuja yakatokea huko nyuma.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa wakati ule Faisal hakuwa sababu kabisa.
Mm. Ndio. Wanasema ukipenda boga penda na ua lake.
Hakuwa sababu.
Ukisema Faisal hakuwa sababu, lazima kuna kitu huku chini kilikuwa. Wadadisi wanaweza sema ni maelewano ya wewe na naibu wa rais, hamkuelewana huku chini, ndio kule juu Faisal akawa
Huenda ni kweli, huenda.
Sasa ilienda baadaye ukainua mikono. Ilienda baadaye ukainua mikono. Ilikuwaje mpaka ukaona hapa inavyoenda dawa halitofika ufuoni bila kusaidiwa?
Le kusema kweli Faisal hakuwa sababu, lakini mimi mwenyewe nilijihisi ni kama vile nimeonekana siwezi, Nimeonekana pengine hivi na vile.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa nikasema, watu wangu wakaniambia, wafuasi wangu wakaniambia, mama, wala usidhoofike, usijihisi mnyonge, nenda hivyo hivyo, sisi tuko na wewe.
Mm.
Kwa sababu vile nimesema nilienda nikawauliza. Kwa hivyo najua unataka kuvutia wapi.
Mtazamaji, ni Mheshimiwa Mariam Sharlet ambaye anatufungulia historia yake ya maisha na siasa, hasa katika kinyang'anyiro ambacho kilipita hivi karibuni mwaka jana, mwezi wa 12, ambacho kilikuwa kinyang'anyiro cha kupigania kiti cha ubunge katika gatuzi dogo la Msambweni. Unajua sasa hii inaenda kama kitabu, kurasa baada ya kurasa.
Haina neno.
Ulifika mahali ukakataa kabisa kuunga mkono Faisal, na huku ukawa umetoka chama cha ODM ukaamua kwenda peke yako. Ilikuwaje kule mbele mpaka ukaona nimeshindwa sasa kwenda peke yangu, wacha niungane na Boga?
Oh. Ujue kwanza
Mm.
ilichukua muda sana, kwa sababu nakumbuka nilienda kama mgombea huru mpaka nikaenda nikachukua clearance kwa IEBC, nikakuwa cleared, nikakuwa naendelea na kampeni zangu.
Ndio. Mm.
Lakini sasa siasa pia ni mahesabu.
Ndio. Mm.
Alafu wale wale washauri wangu kila mara alikuwa tunaketi mezani, tunashauriana, tunaulizana vipi hivi, vipi vile.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia kuna maisha baada ya siasa.
Ndio.
Na mimi leo nataka nikizungumza, pengine kuna kijana anataka kugombea kiti chochote, kama ni cha ugavana, kama ni cha ubunge, kama ni cha MCA, ajifunze kutokana
Mm. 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 Mariam Sharlet.
na Mariam Sharlet na hii mambo ambayo nilipitia.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo nikashauriana na watu, nikamwambia sasa hivi ndo DP alikuwa anataka, hivi ndo ilikuwa, nilikataa, nikapambana. Lakini si rahisi kwa youth au mtoto wa kike ambao pia ni youth
Mm.
kujigombea kama mgombea huru bila resources, bila support kutoka kwa organization yoyote.
Mm. Mm.
Ukumbuke pale ukiingia kila mahali ulikuwa unaona farasi ni wawili.
Mm.
Ukiingia katika media, media hata haitaki kujua kama Msambweni ilikuwa na wagombea wengine.
Mm.
Sitaki kutafuta sababu, lakini hii ni from my own point of view, from where I sit.
Mm.
I want to give my own personal experience, ndio wengine pia waweze kujifunza na wengine pia waone.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo si nalalamika media ama niwekee nani lawama, no.
Mm. Mm.
So naomba hapo pia niweke wazi.
Ndio.
So nikaangalia pale nafanya kampeni zangu, lakini ukiangalia ODM imekuja na machinery yake, president ako pale, Joho ako pale, unaona inakupatia kidogo baridi.
Mm. Ndio.
Ukiangalia huku deputy president amemwaga watu wake, lakini mimi sikutishika.
Mm. Mhm.
Nikaendelea nikang'ang'ana, nilikuwa nafanya kampeni zangu vizuri, na ndiposa ukaona tulikuwa watisa, kulikuwa na huyu Boga, kulikuwa na Faisal, lakini kwa wote Mimi pia pale nilikuwa kama naangaziwa kiaina, na si kwa mwanamke peke yangu, kwa sababu kule kujituma kwangu nilikuwa nimejitolea kwa kweli.
Mm. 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 Naangazia. Ndio. Mm. Mm.
Tukakaa chini tukapiga zile mahesabu.
Mm.
Mimi bado nilikuwa naipenda chama cha ODM mpaka leo hii.
Mm. Mm.
Hiyo ndo chama changu.
Mm.
Mimi naanza siasa, najua wanasiasa wote ambao nawaangalia ni wa ODM.
Mm.
Mishi Mboko ambaye ni my mentor ni wa ODM.
Mm.
Sasa nikasema hapa tukicheza hiki chama ambacho nakipenda sana tutapoteza.
Mm.
Bahati nzuri ndio ikaja simu ya Raila Amolo Odinga, akanitafuta, akanipigia simu akaniambia, mwanangu, nataka uungane na wale wenzako.
Mm.
Nafikiri hiyo ndio simu nilikuwa nangojea, kwa sababu nilikuwa under pressure sana.
Mm.
Watu wanakuja wanakupatia advice, wanakupatia ushauri, wanakuambia fanya hivi, nenda vile. Wakati I'm telling you, kama wewe ni mwanasiasa chipukizi, wewe ni mwanasiasa ndo unaanza siasa, afadhali ufunge masikio, ushike njia yako, ufanye mambo yako, kwa sababu kutakuja washauri wengi na kama binadamu utachanganyikiwa kwa wakati mmoja.
Mm. Mm. Kabisa.
Sasa wengine wanaishauri hivyo, na kwanza wengine wananiambia wewe tafuta, unajua utakuwa hata hakuna media inakuangalia, hakuna nini inafanyika. Sasa nikasema jamani, itakuwaje? Alafu hii perception is the new reality. Mtu anaongea hivi, anaongea hivi, inakuja na stick kwa mind ya watu.
Yeah. Mm.
Sasa Raila aliponipigia simu akaniambia vile, usiku huo huo, na nafikiri ilikuwa pia ni 2 days, yule organizing secretary wa ODM alikuwa ametoka kufariki, ambaye alikuwa pia ni babangu Omuya, marehemu Omuya, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Mm. Omuya. Mm. Amen.
Nikamtumia Mheshimiwa Boga message, bado niko nayo.
Mm.
Nikamwambia Boga, Raila Amolo Odinga amenipigia, tumetoka kuzungumza naye, na mimi Boga nakusapoti kwa sababu ya Raila na kwa sababu ya Omuya.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ikabidi nirudi nyuma kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikaa chini nikasema ndio kura zangu niko nazo ni hizi, eh?
Mm. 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 Mm.
Na nikaangalia zile hesabu ambazo Festo alikuwa pengine aende akuje nazo na Boga, nikaona hakuna vile nitapata kile kiti.
Mm. Mm.
Either mtu aje niunge mkono tuunganishe zile kura tupate ushindi,
Mm.
ama niachane nayo hivyo. Unanielewa? Sasa nikasema sawa, nikamwambia baba sawa, nikaenda nikaungana na Boga.
Nimekuelewa. Mm. Umesema baada ya kupigiwa simu na Mheshimiwa Raila, ulimwambia Boga na kusupport kwa sababu ya baba na kwa sababu ya marehemu Omuya.
Nilipigiwa naam, kwa sababu Omuya alikuwa ameshinda sana, ameniambia Sharlet, hapa ndo nyumbani.
Kulikuwa na nini ambacho haukumwambia Boga kwamba nakusupport kwa sababu mimi nakupenda, ama kwa sababu kwa vile mimi nimeona ninashindwa na wewe una, mbona kwa sababu ya baba na Omuya, si kwa sababu ya Boga direct?
Swali zuri sana.
Ndio.
Kwanza kabisa nilipokuwa nafanya kampeni zangu, wajua hakuna mwanasiasa ambao anajitokeza kuwania kiti ambaye hajakaa chini akapiga mahesabu.
Mm. Mm.
Unakaa chini unaangalia ward fulani kuna watu fulani, bezi yangu iko sehemu fulani, iko na kura 1, 2, 3, 4 mpaka ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hivyo hizo ni hesabu nilipiga sana. Boga 2017 alipata kura zaidi ya 10,000.
Ndio. Mm.
Na alikuwa very popular hata kumshinda marehemu Dori, kwa sababu kila mtu alikuwa anasema jamani, ule ndio ulikuwa wakati wa Boga.
Ndio.
Nikarudi nyuma nikapiga, nikaanza nikachukua ile data, nikaenda nikaangalia vile kura zake alizipata, na nikaangalia hii ni by election.
Mm. Mm. Mm.
Ile watu wale ambao huwa wanajitokeza katika uchaguzi mdogo, ile nani percentage huwa ni kidogo sana.
Mm.
Nikasema sasa huyu mimi nakupatia my personal experience, sitaki kukufanyia sarakasi na siasa ama nini na nini, na kuelezea kila kitu paro wanja, ndio yule anayenitazama ambaye anataka kuwania kiti akuwe na funzo.
Ndio, ndio. Mm. Mhm.
Nikasema huyu hakuna vile mimi nitamshinda Boga,
Mm.
kwa sababu kwanza yeye anakuja na namba zake zile 10,000, hata kama kuna wengine pengine walijitoa wakaenda kusapoti kwengine ama nini, hata kosa pale kura 8,000 zile zake, alafu zile za chama zitakuja.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hivyo ikienda sana yule Boga atapata kura kama 18,000, 20,000, 30,000.
Ndio.
Na mimi pale kusema kweli nilikuwa nimejipigia hesabu nikaona hapa haiwezi.
Mm. Mm.
Nikasema sasa baba amenipigia, kuna maisha baada ya siasa, nataka kuprove Kuwa mimi bado ni mwanachama wa ODM na nataka kufanyia kazi ODM na nifanye ODM ikuwe na ile nguvu yake ya zamani ambayo ilikuwa nayo. Nikasema why not? Wakati mwingine unakaa chini, unaangalia ile taswira, unachora picha, unarudi nyuma. Watu wengi walilaumu, watu wengi wanalaumu, lakini kuna picha nyingi sana kwenye siasa ambazo huwa hazionekani hivi wazi.
Madam, katika zile polls ambazo walifanya wagombea wote wawili, kwa sababu na wagombea wawili ndio walifanya hizo polls, bwana Mheshimiwa Boga na Mheshimiwa Faisal, tuliona kwamba kulikuwa na others huku chini, lakini wewe haukuwa kwa others, ulikuwa pale juu.
Kweli.
Na Dada Lissu akasema kwamba hizi ni zile sympathy votes ambazo zilitokea baada ya wewe kuonyeshwa ama kutelekezwa, nikiendelea kutumia neno hilo, kutelekezwa na vile vyama viwili.
Yeah.
Pengine haukulivumbua hili na ukaona kwamba endapo wewe utakaza kamba kidogo tu ungekuwa labda nambari 2,
Ndio nakwambia ningekuwa nambari labda 2.
labda 2,
Kwa nini hujasema ningekuwa namba 1?
ungekaza kamba ungekuwa labda nambari 2, lakini ndio.
Labda namba 2. Hata mimi niliona hivyo. Hata mimi niliona hivyo.
Sasa mpaka sasa hii madam, unajuta kujitoa katika kinyang'anyiro kile na kuunga mkono Mheshimiwa Boga? Unajuta pengine ukiketi wewe kuna majuto yanatokea?
Nataka kuwa muwazi na sitaki kudanganya watu na sitaki kudanganya nafsi yangu.
Ndio. Ndio.
Mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua najutia sana.
Unajutia sana.
Najutia sana kumsapoti Mheshimiwa Boga, lakini sijutii kurudi ODM na kushikana na Raila Amolo Odinga. Najutia kwa nini? I wish yule Boga ningekuwa nimemjua kwanza zaidi kibinafsi. Sisemi ni mbaya. Unajua wakati mnafanya mtihani, mko darasani, eh? Kuna yule wewe unajua anakuwa namba 1, mwingine unajua hiyo namba 2 ni yake, hiyo namba 3 ni yake. Sasa yule Boga mimi nilikuwa pia mimi kama ni mgombea, nilikuwa kuna mahali nimemuweka. Lakini pale nilipoingia nikajua mambo kumbe kwa ground vitu ni different.
Ndio. Pengine ni vitu gani hivi ambavyo
Hizo ni hizo, naomba nimekubali kwanza kukufanyia interview ambayo iko very transparent, lakini sisemi ati natamani ningeungana na Faisal hata kesho, hata 2022, hata mtu aniambie Faisal ndio incumbent, niende nishikane naye, no.
unajua ndio. Sasa unajua kama wewe mzalendo wa chama cha ODM ni vizuri kwa sababu Boga bado yuko ODM, ni vizuri kumfahamisha mwenzako zile weakness zake ambazo anaweza kuzirekebisha for the betterment of ODM. Sasa sijui ni vipengele gani ambavyo ulivijua kumbe kwa ground zilikuwa different, ndio Mheshimiwa Boga aweze
Number 1, angalia message niliyoiweka katika social media yangu baada ya ule uchaguzi, angalia ile statement nilotoa na nilimwambia Boga nini.
Ndio. Ndio.
Mimi ngoja nikwambie, hata kabla ya Raila kunipigia, hakuna siku nilikuwa nafanya campaign mimi nikamtaja Boga.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nampa heshima yake na bado nampa heshima yake mpaka leo hii.
Ndio.
Ni mtu na admire, ni mtu ako na passion sana na community yake. Lakini kuna tu vitu fulani tu akibadilisha tu hivi, he can be a very, a very good person. Na mimi anayajua kwa sababu alishaambiwa. Na kila binadamu, hata mimi Sharlet, mimi kwanza huwa na hasira za karibu sana, ambapo pia saizi nimerekebisha rekebisha kidogo, siku hizi navumilia sana.
Ndio.
Sasa yule pia ako na ni kama binadamu kama wewe, ukosi matatizo.
Ndio.
Lakini sisemi hivyo ati kumponda yule jamaa. Mimi hata kabla ya mimi kuungana na yeye nilikuwa ni mtu namheshimu, nilikuwa nampenda, naambia watu jamani, yule Boga na deserve ile kiti kwa sababu ya vile alijituma 2017, amekuwa mvumilivu, amekuwa na experience ya 10 years, 5 years kama councillor, 5 years kama MCA.
Yeah. Yeah. MCA. Ndio.
Lakini let me tell you, da hii ni kitu ambayo nilisema lazima nitalizungumza ili mayouth wenzangu, kina mama wenzangu, au wale ambao wanataka kujiingiza katika siasa waweze kulitambua. Experience in politics does not matter. Mtu asikuja akakwambia ati huyu unajua amekuwa mbunge miaka 15, ati sasa yeye tumwachie nafasi kwa sababu kuna experience. Watu hawatambui hiyo. Hakuna kitu ati inakuja na experience.
Na tunaweza kuona pia katika hii Kenya yetu kuna wale watu ambao wamejiingiza katika siasa wakachaguliwa, wanafanya vizuri vizuri zaidi hata kushinda wale ambao wamekuwa wako pale wako pale wako pale.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii kasumba pia ya wanachama kuja kuambia ati unajua huyu ako na experience, huyu anakuja na kura zake sijui ngapi.
Mm.
Mwingine alikuja akaniuliza Dori alipata kura ngapi? Nikamwambia alipata kura 22,000.
Mm.
Saizi ziko wapi? Nikamwambia ziko hewani. Basi hapo hapo na wewe nenda ukang'ane. Lakini wakati huo unajua huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia kwa sababu sasa mimi nataka kuambia vijana wenzangu, mtu asikutishie ati fulani ana experience.
Yeah. Ndio.
Mtu asikuambie maneno experience. Nenda uza sera zako, wananchi wataangalia kweli kama wewe unatosha.
Mm.
Na wananchi hawataki mambo mengi, wanaangalia yule mtu ambaye nikipata shida nitaweza kumfuata virahisi, nitampata virahisi.
Mm. Mm.
Asubuhi nikimpigia simu atashika, nikienda kwao nitampata. Mambo kidogo kidogo. Akiangalia tu huyu ni kitambo nimpigie simu ama nikienda kumtafuta ofisini, kwanza ataniangalia, atanijibu, atanifanyia vipi, atakuogopa. Na ndio yule Faisal alishinda hivyo.
Ndio.
Watu waliangalia hao wawili, ni nani ako approachable, ni nani mimi nikienda tu pale ofisini niseme na mgonjwa ama basari fomu zilipeanwa zikaisha, naomba usaidizi wa shilingi 100, atanisikiza.
Mm. Mm.
Ama niko na wazo hivi na hivi na hivi, nataka tukae chini, atanisikiza. Wakaona afadhali huyo Faisal. No.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wananchi hawaangalii huyu ako na experience, amefanya ubunge miaka 20, amefanya nini, hawaangalii.
Mm.
Wanaangalia ni nani atatusaidia, ni nani atakuwa karibu na sisi, ni nani atatuelewa, ni nani atazungumza lugha ambayo tunaelewa. Wananchi hawataki uprofesa.
Mm.
Wananchi hawataki unawaletea usomi, na wengine wamesoma, wako na madigrii, wako na masters, hawana kazi.
Mm.
Unakuja unaanza kuwaringia mambo ya kusoma. Sisemi kusoma ni mbaya, lakini lazima uheshimu mwananchi wa chini. Hata hao wamesoma, hata ambaye amefika darasa ya 3 amesoma. Upo.
Nipo mtazamaji, ni Bi Mariam Sharlet huyu ambaye ameamua leo kufunguka na imani kwamba hata wewe kule nje unapata mawili matatu ambayo huenda ulikuwa inakuwa kama kigegezi kwako ambayo hauko nayo uhakika. Lakini baada ya chama kile ama baada ya uchaguzi ule kuisha, taswira yako pale ndani ya ODM ilikuwa ni gani? Ulikionaje chama cha ODM? Je, kilikuwa kilikuwa vizuri kama ulivyokuwa ukikiona kule nyuma, ama ulikionaje chama cha ODM?
Hakuna chama kubwa nchi ya Kenya leo hii kubwa kushinda ODM.
Aha.
Na ndio maana
Aha.
najutia sana kumuunga mkono Boga, lakini sijutii kuwa katika chama cha ODM.
Ndio. Mm.
Najutia sana tu, lakini kuwa katika chama cha ODM
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unajutia sana kumweka Boga mbele katika chama cha ODM?
sana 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 najutia.
Ni wewe peke yako ama viongozi wakuu pia wanajutia?
Sijui. Mimi nimesema tukifanya hii interview leo nafunguka, nasema ukweli wangu, Mwenyezi Mungu shahidi wangu, na kama nakosea, mimi ni binadamu, naomba msamaha kwa upole na kwa unyenyekevu.
Eh, mm, mm, mm. Sasa chama cha ODM kimeangushwa katika uchaguzi wa Msambweni, na juzi tu
Chama cha ODM hakijaangushwa katika uchaguzi wa Msambweni, Boga ameangushwa.
tunazungumzia Boga akiwa chama cha ODM, na hatujaona barua ya Mheshimiwa Boga akiandika kwamba amejitoa katika chama cha ODM.
Sasa mimi mambo ya Boga waniuliza vipi?
Sasa okay, pengine tuzungumzie chama kama ODM sasa venye unataka baada ya kupoteza kiti kile. Pengine juzi tulifanya mahojiano na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kwale Bi Zuleha, akasema kwamba kuna mvurugano pale ndani.
Ehe.
Alikiri kwamba kuna mvurugano na baadaye kutakuwa na uchaguzi wa nyanjani.
Pengine ye okay, wajua hayo yalikuwa matamshi yake, na kila mtu katika nyanja zozote na katika maisha kila mtu kuwa na mtazamo tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye kama aliona vurugu aliona kama yeye. Alafu kisha ukumbuke Zuleha hashachaguliwa, yeye ndio women rep.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye katika zile nani anaketi yuko, mimi niko mwananchi wa kawaida kama mwanachama wa kawaida.
Ndio. Kwa hiyo
Kwa hivyo kama kuna vurugu ama kama kuna maneno yanaendelea kwenye chama siyajui.
unaalikwa katika mikutano ya chama?
Mkutano wa chama kama ni ya Msambweni, si hata leo umepata tuko kwa mkutano wa chama hapa.
Huwa juzi ulikuwa pale beach hapa Jacaranda mkiwa kwa postmortem ya pale, ndio kulibainika kwamba kuna haja ya kufanya uchaguzi nyanjani.
Jakara nini? Nilikuwa. Okay.
Sijui wazo hilo ulilipata vipi?
Sasa nitakurahisishia kazi.
Ndio.
Tafuta wanachama wale officials wa ODM uwaulize masuala ya chama ya ODM. Mimi si official wa ODM na itakuwa unifanyie justice.
Ndio.
Mimi niulize kuhusu masuala ya siasa, masuala ya by election iliyopita, mipango yangu ya mbeleni, lakini mambo ya ODM jamani, mimi hata si official wa chama, mimi Mkenya wa kawaida tu baba.
Sawa, mtazamaji, tuheshimu maoni ya Bi Sharlet, ambapo tutafuta wale viongozi wa ODM tujue kwamba maneno ambayo anayakwepa Bi Mariam hapa, ambayo ni maneno ya msingi, yako kule ama hayako baada ya uchaguzi wa Msambweni. Nini hasa unakifanya sasa baada ya ule uchaguzi? Mariam Sharlet yuko wapi sasa baada ya uchaguzi?
Hajua kwa nini ninacheka.
Ndio.
Na furaha sana. Baada ya uchaguzi wa Msambweni, maisha yanaendelea kama kawaida, kujipanga kwa ajili ya 2022 kwa sababu bado nitakuja, bado nitakuwepo, nipo sana na nitagombea kiti cha ubunge eneo bunge la Msambweni 2022.
2022.
Kwa hivyo saa hizi niko katika ile harakati ya kujipanga. Saa hizi nafanya biashara zangu. Kuna mambo mengi tu ambayo sitaki kuyataja hivi sasa ambayo mtakuja kuyaona. Kuna mambo mengi napanga kufanya hapa Msambweni na Kwale kwa ujumla, mambo mazuri ya kufaidisha vijana, kina mama na wakazi wote kwa ujumla. Kwa hivyo hiyo ni kupitia foundation yangu, na pia kuna watu wengine, kuna watu organizations mbalimbali nimeshikana nao na tuko katika nini ya kupanga panga, utaona.
Ushaisikia hizi habari kwamba hakutokuwa na ama Mheshimiwa Boga hatokuwa katika kinyang'anyiro cha bunge?
Usiniulize chochote kuhusu Boga. Na kwanza kabisa unajua hata hujanipa nafasi ya kumpongeza Mheshimiwa Faisal. Na saizi tuko na mbunge na hilo naliheshimu. Kwa hivyo si ati naanza kukampeni, hapana.
Ndio.
Siwezi kuanza kukampeni, kampeni tutaanza 2022 wakati IEBC itasema sasa ni wakati wa kukampeni.
Ni wakati wa kampeni.
Kwa hivyo wacha nimpongeze yule kakangu. Unajua mimi hata nikifanya kampeni, sijui kama uliwahi kuona mimi nikiongea vibaya kuhusu Faisal.
Fursa yako, mpongeze Mheshimiwa Faisal.
Yule jamaa mwache vile vile. Hakuna siku nilisimama nikasema Faisal hivi. Wajua nani nilikuwa na mshambia chambia.
Na ndio tunakuja hapo.
Sasa mimi nampongeza, na kwanza nipongeze watu wa Msambweni kwa kufanya uchaguzi wa amani.
Ndio.
Hakukuzua vurugu, kulijaribu vurugu kidogo, lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kuna mtu alipoteza maisha, kwa sababu Kenya hii yetu tumeona wengi wamepoteza maisha wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo niwapongeze, na pia nipongeze watu wa Msambweni kwa kupata mbunge, na tutampa nafasi, sisi tuko kumuunga mkono Mheshimiwa Faisal ili aweze kufanyia kazi watu wa Msambweni ambao walimchagua kwa kura nyingi zaidi. Congratulations.
Labda
Alafu pia nimpongeze Mheshimiwa Boga kupata kura 10,000 si rahisi.
ndio. Si rahisi.
Alifanya pia kazi nzuri, alinipatia platform, japo hiyo platform nilikuwa naipata kwa shida shida, lakini hiyo nafasi nilipata, nashukuru Mungu.
Ndio.
Nampongeza pia yeye. Alafu pia nawatakia wote kila laheri na wale wagombea wenzangu wengine pia.
Kuna watu walichukua nafasi yao kama haukujua, lakini najua ulijua. Hata baada ya kujitoa walikupa kura. Naomba pia wapongeze.
Thank you. Niwapongeze pia. Kwanza wengine wako hapa, lakini sasa unajua kila mtu anaweza kuambia nilikupatia kura yangu, nilikupatia kura yangu.
Zilikuwa kura 16, kwa 19. Kwa hiyo sijui ni kina nani.
19. Wajua kwanza mimi sikujua kama nitakuwa kwa ballot, kwa sababu nakumbuka nikiwa Capitol Hill na Raila Amolo Odinga nikajiuzulu rasmi, na pia nikafanya pale communication na IEBC. Sasa ile sijui kama ilikuwa ni njama ama ilikuwa ni nini, lakini nilifurahi, nikaona picha yangu nimerembeka pale, nikaona angalau mama ako pale. Nikaona vizuri, lakini angalau mimi mwenyewe nilimpigia huyo huyo Boga kura pia, sikujipigia.
Sasa mwaka wa 2022 unatazamia tukijaliwa utasimama na chama gani?
Naam. Chama cha ODM.
Chama cha ODM.
Ndiyo.
Hauhisi kwamba kunaweza tokea mvutano uliotokea nyuma?
Ngoja nikwambie, Ngoja nikwambie ndugu yangu, na yoyote anayenisikiza asikilize kwa makini, haswa wale ambao wanataka kujiingiza kwa siasa. Haya mambo yapo na yatakuwepo. Ujue saizi 2022 yakitokea, nitakuwa naingia pale niko na
Experience.
Nitakuwa pale niko na experience. Pale mimi na kama vile ODM wanafanya kila wakati, kutakuwa na party primaries. Niko pale kama tutakuwa wasaba, kwa sababu as of now nimesikia tuko saba. Tutaenda pale kwa mchujo, nikishindwa well and good, nikishinda well and good. Yeah. Na pia kuna always plan B, nikiona ground imekubali. Na mimi kwanza hata kusimama kwangu kwa 2022 itategemea watu wangu watasema nini. Wakiniambia, mimi mwenyewe individually nitafanya poll. Nitaenda ni collect signatures za wale watu ambao kweli wanataka nisimame. Ikifika 1,000 genuine signatures, nitasimama 2022.
Na 1,000 hizo zikifika kwamba usimamie ugavana.
Nisimamie ugavana. Najua wajapi kwa sababu nyinyi watu wa media mshaanza kusema oh, mimi ndo deputy sijui wa mashetani, gavana. Sasa mshanipeleka huko na mimi hapa Msambweni kwenyewe bado ndo napambana nako kaunti nzima nitawezana.
Katika jicho lako la siasa, unauzungumziaje uongozi wa mwanamke kaunti ya Kwale?
Kwanza niruhusu niwapongeze wakazi wa Kwale, wanawake wa Kwale, kwa wazee, kwa vijana, kwa kuamini uongozi wa mwanamke. Katika kaunti 47, Kwale ndio kaunti ambayo mojawapo imechagua deputy governor mwanamke. Alafu pale nominated MCAs pia tunaona pale wanawake wapo. Kwa hivyo inaonyesha Pwani kwa ujumla na Kwale tunaamini uongozi wa mwanamke. Shida inatokea kuwa hapa. Wanawake wajua, tukiingia katika ofisi tofauti tofauti, watu huwa wako na matumaini mengi zaidi ya mtoto wa kiume. Kwa sababu ukiingia pale, kwanza ile kofia ya mama huwa unakuwa umeivaa. Na kwa katika kila nyumba, mama ni huwa ni kama manager wa nyumba. Mama unaweza mwachia shilingi 50, lakini ukija jioni ampika pilau wa kuku, kuna mboga pale, kuna kachumbari, kuna soda, na ameweka pia akiba. Hujui ile shilingi 50 ameifanyia nini. Sasa ile watu wana matumaini mengi sana kwa mwanamke. Na ndio maana ndugu yangu, na najua hapo ndo najaribu kugonga, nilikuwa mimi namchanua dadangu Fatuma Chani. Na nataka tukimaliza hii interview uende uchukue lisali ngapi, uchambue zile video zote ambazo mimi nimewahi kumtaja Fatuma Chani. Nimemtaja Fatuma Chani mara mbili. Yeye aliposimama juzi alisema mimi kila kampeni ya ODM ya Boga nilikuwa namtaja. Uongo. Hiyo inaonyesha hana tafakta jui. Unanielewa? Mara ngapi?
Mara mbili.
Hakuna siku nimetamka kwa mic nikamtukana. Tutarudi hapo.
Ndio.
Mimi nilikuwa namsaidia ku highlight shida za watu wa Msambweni kwa sababu mimi naishi, nimezaliwa Msambweni, ni mkereketwa, ni mwanamke, ni kijana wa Msambweni. Mtu akupende akupende vipi? Nikawa na highlight zile shida. Namwambia mama Fatuma Chani, 1 2 3. Hospitali yetu ya Msambweni iko katika hali mbaya, kweli urongo?
Kweli.
Very good. Hatuna rescue center ya mtoto wa kike ya serikali. Watoto wanabakwa my dear. Kesi zinamalizwa katika kangaroo courts. Watoto wetu wanalawitiwa. Kesi zinamalizwa katika kangaroo courts. We had 1500 students ambao walipachikwa mimba. Hakuna siku mimi nilisikia hata deputy governor wetu ameitisha mkutano, ameketi kwa boardroom anaangalia tufanye mikakati, tufanye back to school program ambayo itahamasisha watoto warudi shuleni post COVID.
Meka
Tulia. Sasa pale mimi nikakuwa na highlight. Ujue ni kumsaidia, namsaidia kwa sababu haya ni mambo. Na nacha nikwambie, in my last video nilisema Mama Deputy Governor Fatuma Chani akiweza kufanya kazi between hiyo time ya campaign kuendelea, mimi Sharlet nitajitolea, hata anipende asinipende, mimi I'm not in a business of being liked and not being liked.
Mimi mwenyewe nitakuwa natembea kwa miguu yangu, kwa resources zangu kumkampenia Mama Fatuma Achani. And let me tell you, Mama Fatuma Achani nasikia anagombea kiti cha ugavana. Kama atakuwa vizuri, mimi in my choice personal, kando na uchama, kando na nini, yule mama atapata kura yangu personal. Personal. Nikiona huyu mama na saizi naona tayari anajaribu jaribu, which means ujumbe ilikuwa inafika inadunga ndipo, lakini ni vile siasa, unajua lazima kuna kule kujitetea tetea. Kwa hivyo unajua bado naendelea kukujibu, uongozi wa wanawake Kwale upo, lakini bado hauko vizuri sana, kwa sababu kwa upande mwingine mama pia Zuleha, si ati kwa sababu uko kwa ODM ati sasa nianze kumsifu amefanya kazi, kwa sababu ukiingia ground bado unapata watu wanadukuduku na yeye, kuna watu bado wanalalamika na yeye, unaona. Kwa hivyo sisi kama wanawake tunapobahatika kupata zile nafasi, wala si bahati, tunapozifanyia kazi na tukaingia pale tukachaguliwa na wananchi, tunapaswa kufanyia wananchi kazi. Tunapaswa kuvaa ile kofia kwanza ya mama, alafu tuvae kofia ya uongozi ili tuweze kufanyia watu kazi vizuri.
Asante. Mwelekezi wangu akiniambia kwamba muda huko nasi, nataka kuuliza tu maswali kadhaa ya mwisho.
Niulize.
Umesema mambo ya ugavana na ukasema tayari ushajua tayari Bi Fatuma Achani atajitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana.
Kweli.
Pengine mbali na Bi Fatuma Achani, unaona kuna Profesa Boga ametangaza azma yake, kuna mbunge wa Lungalunga Bwana Mwashetani ametangaza azma yake, Bwana Lung'anzi kutoka kule Kinango ametangaza. Pengine umeshai kutamani kufanya kazi na mmoja wao kati ya hao waliojitokeza?
Sijawahi kufikiria kufanya hivyo, lakini nimeonaona kwa social media watu wananiekaeka sana na Mwashetani. Yuko kwa chama nyingine, niko kwa chama nyingine, ingawaje mimi yule jamaa anafanya kazi vizuri.
Mmeonana pengine, mshai keti meza moja?
Si mimi nimekuambia Mwashetani ya one of the people ambao niliongeleshwa akaniambia nimsupport Fiswali, ama sikusema?
Ile ilikuwa wakati wa uchaguzi
Oh, kwa hii yeye kuwania ugavana?
kuwania ugavana, pengine mmeketi.
Bado, bado.
Unasikiaje watu kama wana predict mambo ambayo labda ni 2022?
Wajua ni sawa kwa sababu ni siasa, kwa sababu hata ukiangalia national politics watu washaanza kufanya mambo yao. Ukiona deputy president anatembea kila mahali anatangatanga, ukiangalia Raila Amolo Odinga pale anauza uza BBI, yote ni hali ya siasa ya kujipanga na 2022. Kwa hivyo nafikiri kuna wengine bado watajitokeza, hata si kwa ugavana peke yake, kwa viti zingine. Lakini huu uongozi wa Kwale County tunataka uangalie vizuri. Tunafaa kukaa chini tuangalie vizuri, kwa sababu tuko na resources hapa, tuko na Base Titanium, tuko na rasilimali nyingi sana hapa. Tunahitaji tu viongozi ambao wako ngangari, viongozi ambao wako na people's wills at heart, viongozi ambao watakuwa wanaipenda hii Kwale kiukweli, na si kuenda pale tu kujitajirisha na kupata jina. Huo umepitwa na wakati kidogo. Kwa hivyo nafikiri wale wengine pia watakuwa na
Swali la mwisho, pengine
mwambie tuongeze muda.
unaamini vipi uongozi ama mama kuchukua uongozi kama baba hayuko? Labda nikiuliza hivyo, unaamini vipi mama kuchukua uongozi baada ya baba labda kusafiri ama kutoka nyumbani?
Lakini mimi si nimesema mama ndio huwa ni kiongozi kwa nyumba. Hizi zingine mwanamume huwa ni kiongozi akishatoka kwa nyumba, lakini akiwa pale nyumbani mama ndio kiongozi.
Kwa hiyo
Hata wewe unajua.
tuje katika siasa sasa. Unaamini vipi naibu kuchukua hatamu ama uongozi baada ya yule wa pale juu kuondoka?
Najua unauliza Fatuma Achani atachukua vipi uongozi ilhali amekaa pale miaka 10, na hivyo ndo nauliza ndugu yangu.
Kuna personal assistant kama ilivyotokea wakati wa Mheshimiwa Dori na Bwana Faisal. Kuna personal assistant pia hupewa. Kwa hiyo tusiende kwa governor vizuri hata huku mwisho.
Wacha nikwambie, gavana anaweza simama leo akaimba akasema ni Achani vile anafanya katika kila mikutano. Anaweza simama akaimba akasema ni Sharlet, akaimba akasema ni Bujra, aimba akasema ni nani, lakini wananchi ndio wataamua. Kwa hivyo hao wafanye siasa zao, lakini mimi ombi langu tu kwa wananchi wa Kwale, wakazi wa Kwale, wa Msambweni, wa Lungalunga, wa Kinango, wa Matuga, waamke, tujipende kikweli, tuangalie tumetoka wapi kama Wanakwale, tuko wapi na tunataka kuelekea wapi.
Wananchi wa Kwale wana narrative yao wengi sana wanasema hivyo.
Ndio nakwambia lazima tuwasaidie.
Lakini wananchi ndio wataamua. Nimekwambia mwananchi huwa anakaa na kuangalia, unamuuzia sera, unambumula, lakini yeye akienda nyumbani anaketi anafikiria.
Unajua kitu tunachokisema hapa madam ni kwamba unaweza ukambumula huyo mtu, unaweza yule mtu akaketi, lakini yule mtu ana mila yake, yule mtu ana dini yake. Sawa? Nikisema mila, mathalan katika kaunti ya Kwale kuna mila inayosema mwanamke hafai kuongoza.
Achani ulimchagua vipi?
Achani si kiongozi, ni naibu wa kiongozi.
Lakini alichangia na kura zake ambazo alichangia Mvurya akazipata. Angalia Fatuma Achani alipatia na kura ngapi kutoka kwao.
Mtazamaji, ni Bi Mariam Shalet huyu ambaye
Leo nimemtetea, sijui pia ataona.
ni Bi Mariam Shalet ambaye bado ana kigegezi, lakini wakati mwingine labda tutampata akiwa ametulia katika mandhari mazuri. Labda ni mandhari ambayo tumemleta leo hayakuwa yanamfeva sana, lakini niseme kwamba tunashukuru kwa kututizama katika mdahalo huu. Tunamshukuru Bi Mariam Shalet kwa nafasi yake, na tunampa tu saa dakika 3 aongee na wewe akihitimisha mdahalo huu. Mimi nimekuwa wako Abdulmalik Fumbwe. Tungoje wanasiasa wanakuja bado, kwa sababu Kwale karne hii imejawa na wanasiasa wadogo kwa wakubwa. Bi Mariam, tufungie kipindi ukiongea na mwananchi tafadhali.
Asante sana kakangu, kwanza kwa fursa hii ya kunipatia nafasi nikajifungua fungua mwenyewe.
Ndio.
Najihisi kuna deni nilikuwa nalo kwa wananchi na leo nimelipa, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Pili, niweze kukushukuru wewe mtazamaji kwa kujiunga nasi siku ya leo. Tatu, niweze pia kuwashukuru kwa sapoti ambayo mnaendelea kunipatia. Msichoke, mimi niko na nyinyi. Na pia niweze kuomba msamaha, kuna watu nilikuwa nimewakosea wakati nilijiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiti cha ubunge cha Msambweni. Waswahili wasema usilolijua usiku wa kiza. Kwa hivyo kulikuwa na mambo mengi sana yalitokea, lakini naomba mnipokee tena kama vile mlikuwa mmenipokea. Nimekuja na nguvu mpya zaidi na vile nilikuwa, niko tayari kuwatumikia. Tutashirikiana kwa mambo mengi, tutafanya kazi pamoja. Kwa mbunge wetu Bwana Faisali tumpatie ushirikiano wa hali ya juu, tufanye kazi pamoja kwa ajili ya watu wa Msambweni, wananchi wa Kwale, wakazi wa Kwale. Huu ni wakati wa kushikana pamoja, huu ni wakati wa kupendana, huu ni wakati wa kuvutana karibu. Tuangalie sisi kile ambacho kikuu tuko nacho ni hii Kwale yetu, hatuna kwengine. Kwa hivyo kusikuje wanasiasa wakatutenganisha, kusikuje wanasiasa wakatupotosha. Tupendane, tuendelee kuishi kwa pamoja na tutoe kasumba ya siasa za kikabila, tutoe kasumba za siasa za chuki, tutoe kasumba za siasa za kijinsia. Tuangalie mtu binafsi anafanya kazi vipi na kona maono gani kwa ajili ya watu wa Msambweni, kwa ajili ya watu wa Kwale na kwa ajili ya Wakenya kwa ujumla. Tunaweza. Na wewe kama unanitazama siku ya leo, unataka kujiingiza katika siasa, tufanyie watu kazi, tuungane pamoja. Na mayouth tunaweza na wanawake tunaweza. Na slogan yangu mpya nasema hivi: Sharlet na sisi, sisi na Sharlet. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na wapenda.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndiyo mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.